Oh, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema karibuni tena ndugu zangu wapenzi, popote pale mlipo mkiendelea kututazama, karibuni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Na furaha kubwa tena kukutana na nyinyi leo katika lengo moja tu la kuzungumza neno la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nasema karibuni sana. Leo tunaanza sasa mfululizo wa masomo muhimu kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo, tariki hizi za leo ambazo nimeamua pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu, tariki 28 mwezi wa 3 mwaka wa 2023, tuanze sasa kufundisha watoto wa Bwana habari za Roho Mtakatifu. Sababu kama kuna kitu ambacho watu wengi sana wameingiza katika confusion ni habari za Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu ambacho watu wengi sana hawakifahamu mpaka sasa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu imekuwa changamoto kubwa sana kwa Wakristo wa leo, sababu walio wengi wa Wakristo wetu hawafunzwi kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawajui mambo mengi kuhusu Roho Mtakatifu. Na hiyo imefanya wengi kuwa Wakristo katika makanisa lakini hawana Roho Mtakatifu. Ni wengi sana. Na unapowaambia kuhusu habari za Roho Mtakatifu wanabaki mashakani. Hawana upande thabiti. Yaani hawajui kama wanaye na hawajui kama hawana. Na hilo pia imechangia na kutokufunzwa. Sababu bila shaka tumekuja gundua kwamba kuna wengine wanaye, lakini sababu ya kutokufunzwa hawajiamini jinsi walivyo. Ndio maana leo katika jina la Yesu Kristo na kuongozwa Roho Mtakatifu tutaanza mafundisho, tunaanza episode ya kwanza leo kuhusu Roho Mtakatifu. Mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu, episode 1. Kwa hiyo karibuni sana, na ningeomba video muweze kuishare, muishare na watu wengine, share na wandugu zenu na marafiki zenu na wengine wote popote pale walipo ambao ni watoto wa Baba katika ufalme huu, ili na wao pia waweze kufaidika kuhusu mafundisho haya ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu Kristo kwetu sisi wanadamu. Ahadi ya Roho Mtakatifu sio kwa wale wa mitume tu 12. Hapana. Kama wengine wengi wanavyoongea au wanavyozania. Hapana. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwetu sote. Tukisoma hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba ufungue Biblia yako pamoja na mimi hapa. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili na tuanze kwenye mstari wa 38. Unasikia hapa Biblia inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hii ni siku ya Pentekoste, naamini mnaifahamu. Baada ya Petro, baada ya Roho Mtakatifu kushuka, akawajaa wote, Petro akasimama, akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, watu wakauliza Petro, tutendeje ndugu zetu? Wakauliza Petro na mitume wengine, tutendeje sasa? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sikia sasa, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu wale waliokuwa pale, na kwa watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen. Kwa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa watu wote ambao watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Wote walio mbali, ijalishi uko wapi, ahadi ya Roho Mtakatifu ni yako. Kwa hiyo lazima ufahamu hivyo kwamba uliahidiwa na wewe pia kuwa na huyo Roho Mtakatifu. Na kuna kitu kingine hapa kabla tu sijaanza ambacho nataka mfahamu kwamba kumpokea Roho wa Mungu ni ahadi ya Bwana kwetu sisi ambao ni Wakristo. Na kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima. It is a must. Yaani lazima umpate. Kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu wewe si Mkristo kabisa. Listen to what I'm saying very carefully. Kama hauna Roho wa Mtakatifu, kama hujapokea Roho wa kweli, You are not a Christian. Yawezekana bado uko njiani unaendelea, lakini bado hujaokoka. Kitu pekee ambacho kita prove that you are a Christian, it's when you are sealed by the Holy Spirit. But if you are not sealed by the Holy Spirit, means you are not a Christian. Yawezekana uko njiani kuelekea, lakini bado hujawa Mkristo. Sababu lazima Mungu apige muhuri imani lako kwa Roho Mtakatifu. Ni hapo sasa unajulikana mbele za Mungu kwamba fulani naye pia ni Mkristo, miongoni mwa Wakristo walioko duniani, na fulani naye pia ni Mkristo. Ni wakati gani? Ni wakati umempokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima kwa kila mtu anayekiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa kila mtu anayekiri kwamba ni Mkristo, lazima apate Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, unafanya kazi bure. Sema amen. Sikiliza hapa, niongeze pia katika Yoeli ili uwe na uhakika thabiti kwamba ni ahadi yetu sote. Naongeza katika kitabu cha Yoeli sura yake ya 2 na mstari naanza wa 28 hadi 28, naanzia hapo. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Yesu huyo Mungu anaahidi kwamba atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo Mungu aliahidi atamimina roho wake kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo kumiminwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu ambayo mwenyewe alitoa kwa wana na binti zake. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwana wa Mungu pia una haki ya kumpata because it's God's promise. Sema amen. Ni ahadi ya Mungu kwetu. Na Mungu si kama mwanadamu. Mungu hawezi akaahidie jambo ambalo hatafanya. Hapana. Mungu lazima anapoahidi jambo, maana yake ameshalitenda tayari. Kwa hiyo when God was giving this promise to all human being, all man with the flesh. Sikia, kwa Kiingereza inasema hivi: and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. Kwa hiyo Mungu wakati anatoa hii ahadi that I will pour out my spirit upon all flesh means ameshaitenda tayari, because God is not a human being. He can't give a promise that he is unable to fulfill. Hapana. When God is giving you a promise, that means he is able to fulfill it. Na kitu pekee ambacho hakiwezekani kwa Mungu ni kutokuwezekana. Hiyo tu ndio kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu, kutokuwezekana. Sababu kwa Mungu yote yawezekana. Kwa hiyo ni ahadi yetu. Kwa hiyo kama hujampata, remember ni ahadi yako kumpata. Ni Mungu alikuahidia umpate. Ndio maana katika somo hili tutaona jinsi gani waweza kumpata Roho Mtakatifu. How to receive the Holy Spirit. Comment recevoir le Saint-Esprit. Tutaliona katika somo hili, na ninaamini baada ya somo hili utampata. Amen. Sema amen. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18, sijaanza. Ya, ukisoma kitabu cha Warumi, nataka tusome hapo. Warumi sura ya 8 na mstari wa 14 inasema hivi: kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. For other many other are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ina maana kama hauongozwi na Roho wa Mungu, wewe si mwana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana, ni kitu kikubwa sana katika Ukristo wako. Bila Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Kwa hiyo lazima umpate, na ndio maana leo tumeanza hii subject ya Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu ni lazima. It is a must. You must receive the Holy Spirit. And if you don't have the Holy Spirit, it means you are not a Christian. You are not a Christian. Amen. Sasa nataka nianze. Nataka nianze kwanza kuondoa confusion ambayo shetani ameingiza ndani ya wanadamu. Kuna confusion kubwa sana.
Confusion kubwa. Unajua shetani amefaulu kufeki mambo mengi mno, na shetani amefaulu kuharibu mambo mengi mno na kuleta uelewa mbaya kwa Wakristo duniani mzima, ili kwamba wasifike hatua ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitaanza ni kuondoa confusion ambayo shetani amepenyeza na kuingiza katika kanisa la Bwana. Nataka nianze kusema hivi. Mwanadamu yoyote ana sehemu tatu kama tujuavyo sote. Mwanadamu ana mwili huu ambao tunaoona kwa nje, ambao unaundwa na hisia tano. Haina haja ya kuzitaja. Mwanadamu ana nafsi ambayo hatuoni kwa nje, na mwanadamu ana roho ambayo hatuoni kwa nje. Nifuate vizuri hapa. Roho, hizi sehemu tatu za mwanadamu, nasema mwili, nafsi na roho. Hizi ndizo sehemu tatu alizo nazo kila mwanadamu, which means kila mwanadamu ni roho. Sasa hii roho tunayoongelea hapa ambayo kila mwanadamu anayo, sio roho ya Mungu, ni roho ya ubinadamu. Mnanifuata vizuri hapo? Kwa hiyo kila mwanadamu ana roho ya ubinadamu, sababu kuna tofauti kati ya roho wa Mungu na roho ya ubinadamu. Amen. Na hili ndio jambo la kwanza kabisa nataka mfahamu. Kuna tofauti kati ya roho wa Mungu na roho wa ubinadamu. Nataka nisome kidogo hapa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Nafikiri hivi sasa tumeanza. Wakorintho wa kwanza, fungua Biblia yako pamoja na mimi, sura ya 2 na mstari wa 11. Biblia inasema hivi, sikiliza. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Aha. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Amen. Ndio maana niliwaambia siku nyingine ya kwamba ni vigumu kuelewa maandiko kama huna Roho Mtakatifu. By the way, haiwezekani. Haiwezekani. Katika somo hili tutakuja gundua wengi hawana Roho Mtakatifu. Wengi hawana. Kwa hiyo nimetaka kwanza mfahamu hilo ya kwamba kuna roho ya ubinadamu ambayo iko ndani ya kila mwanadamu. It's a spirit. And that spirit is not the spirit of God. It's a human being spirit. Subiri nisome hapo katika Kiingereza. Kiingereza wanaandika, for what man knoweth the things of a man, save the spirit of man which is in him? A human being spirit which is in every man on earth. Which means every man on earth has a human being spirit. Nataka niongeze Warumi 8:16. Nisikilize vizuri hapa. Warumi 8:16. Biblia yangu inasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Hear that. Sikiliza hapo vizuri. Kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hapa kuna roho aina mbili, kuna roho mwenyewe na kuna roho zetu. Sasa huyu roho mwenyewe, that is the Holy Spirit, na roho zetu, this is human being spirit. Nataka kwanza muelewe hilo, mkubali hilo. Sikiliza hapa. Zaburi 51:10. Haleluya. Bwana ametaka tuanze kuwafundisha kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Zaburi 51:10 inasema hivi: Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 51:10. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Hii roho itakayofanywa upya iliyotulia ndani yako, this is not the Holy Spirit. Hii ndo roho ya ubinadamu ambayo imetulia ndani. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kila mwanadamu ana roho ya ubinadamu. Au niongeze pia katika Wathesalonike wa kwanza. Wacha niongeze kidogo hapa katika Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa 23. Sikiliza hii inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Mungu atakase nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Means una roho ya kutakaswa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu ana roho ambayo sio roho ya Mungu, ni roho ya ubinadamu. Sasa nataka mjue kitu kimoja hapa. Katika ulimwengu wa kiroho, amen, sababu hii dunia inaongozwa na falme mbili. Haleluya. Sasa katika ulimwengu wa roho, roho iliyo dhaifu zaidi ya roho zote ni roho ya ubinadamu. Sasa tumeshaona kwamba kila mtu ana roho, mwili, nafsi, na hii roho sio roho ya Mungu, sababu fundisho letu ni roho, mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa nimewaambia katika ulimwengu wa kiroho, roho iliyo dhaifu zaidi, I'm saying roho iliyo dhaifu zaidi ni roho ya ubinadamu. Sasa hii roho ya ubinadamu inapata ushawishi kutoka either katika ulimwengu wa giza, either kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Are you hearing that? Kwa hiyo you are a spirit, lakini unakupata influence katika lugha ya Kifaransa, influence katika lugha ya Kiingereza, either kutoka katika ulimwengu wa mwanga au kutoka katika ulimwengu wa giza. Means either kutoka kwa Mungu au kutoka kwa shetani. Lakini unakaa wapi duniani? Ndio maana nisikiliza vizuri hapa. Ndio maana roho zinaambukizana, yani zinaambukiziana. Hiyo Kiswahili kizuri eh? Roho zinaambukiziana. Roho ni ambukizi. Les esprits sont transmissibles. Tu vois pourquoi? C'est parce que l'esprit humain est très faible. Alors, l'esprit humain est très faible à être transmis, à recevoir un autre esprit de l'extérieur. Tu comprends bien ce que je dis? Parce qu'elle est très faible. Et n'importe quel autre esprit qui viendra de l'extérieur affectera directement l'esprit humain. Parce que l'esprit humain à elle-même, elle ne peut rien résister. Roho ya ubinadamu haiwezi kupigana na chochote. Ina maana nini? Ina maana kama huna roho wa Mungu ndani yako, huwezi weza kupinga shetani. Do you see that? Na kama huna roho wa shetani ndani yako, huwezi weza kupinga Mungu. Sasa hii imetukia sababu walio na roho wa shetani hapa duniani ndo wengi, ndo wamejaa mpaka makanisani. We have people but they have the spirit of the devil. Sababu tukiingia katika demonology, tukiingia katika elimu juu ya pepo, sawa, jinsi gani pepo zinavyotenda kazi, mapepo ya shetani yamejitenga katika aina kubwa zaidi mbili, sawa. Aina ya kwanza, mapepo ya milki ya kidini, na aina ya pili, mapepo ya milki ya kimwili. Unaona hapo sasa? Sasa hizi pepo za shetani za milki ya kidini zina uwezo wa kujifanya kuwa kama roho wa Mungu na akawe sio roho wa Mungu. Do you hear that? And this is the reason why watu wengi wana mapepo ya shetani ya milki ya kidini wakifikiri kwamba wana Roho Mtakatifu, kumbe hawana Roho Mtakatifu.
This is why watu wengi wame limit Roho Mtakatifu on sensation, eh? Speaking in tongue, eh? Emotions, mambo kama hayo, wakifikiri kwamba this is the sign that you have Holy Spirit. No, that is not it. Unaweza ukapate sensation hata mapepo yakakuletea nini? Sensation, nywele zinakokotwa nini, unasikia mwili hivi, kumbe ni mapepo inakuzunguka. Haleluya! Ndio maana katika somo hili pia tutaona ishara madhubuti kwamba una Roho Mtakatifu ni nini. Je, ni kutetemeka? Sasa tunataka watu wakomae. Amen, amen. We want people to grow up in spiritual realm. Watu wasibaki kuwa watoto daima, because ukibaki kuwa mtoto daima, madhara yake utayapata wewe. So you have to grow up spiritually and to grow up your spirit, because the physical world is led by the spiritual world. Sasa tumekuwa Wakristo wengi ambao sio Wakristo wa kiroho, na hii ndio shida tulionayo. Unasikia Benjamin? Shida tulionayo ni kwamba Wakristo wengi hawako watu wa kiroho, wamejifanya watu wa kimwili, wasifahamu ya kwamba mwili unaongozwa na roho. Ndio maana huwaga tunakataza watu, Ukristo haupashwi kuanza nje, lazima uanze ndani. Kutokuvaa suruali hakupashwi kuanza nje, lazima kuanze ndani. Kutokuweka makeup hakupashwi kuanza nje, lazima kuanze ndani. Are you hearing what I'm saying? Na ujue uamini neno, yani you have to believe the word inside you. Hapana sababu ya kuogopa kwenda kuzimu. No, this is what I try to remove in your mind. Usiwe Mkristo sababu unaogopa kwenda kuzimu. No, Yesu hakuhubiri injili hivyo. Haleluya. Sema amen. Usiwe Mkristo sababu ya kuogopa kwenda kuzimu. Hapana. Hiyo inamaanisha huna nguvu za Mungu na Ukristo haujaanzia ndani na mwishowe utashindwa. Sasa Mungu anapotuletea baadhi ya shuhuda ambazo zimepitikana katika ulimwengu wa giza, lengo kubwa ni kwamba tutambue Mungu ndiye muweza wa yote na tumwamini yeye. So you must first start by believing. Hapana kuokoka sababu ya hoga. Unajua kuna siku nataka tuongee kuhusu kuzimu kimaandiko na tujue kwa nini Mungu aliumba kuzimu. Are you hearing me? Sababu shetani hakuumba kuzimu. Aliyeumba kuzimu ni nani? Ni Mungu. Na Mungu hakuumba kuzimu juu ya wanadamu. Do you know that? Mungu hakuumba kuzimu juu ya wanadamu, that is true. Mungu aliumba kuzimu juu ya shetani. Na Mungu hataki mwanadamu yoyote aende kuzimu. Lakini kama wanadamu wanaenda kuzimu ni kwa hiari lao. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukwepa kutokwenda kuzimu. There is that a possibility ya wewe kuavoid not going to hell. Inawezekana. It's possible. It's possible. Wow, Mungu ametupenda leo, ametuletea mvua. Asante sana. Kwa hiyo hiyo confusion kwanza ndo nataka nitoe. Sasa sikiliza. Wewe uko mwanadamu, una roho ya ubinadamu ndani yako. Amen. Na roho yako ya ubinadamu c'est l'esprit le plus faible. Ndo maana watu wanaambukizana maroho wamoja kwa wengine. Unaingia kanisani unakuta waumini wote kama mchungaji wao anatembeaga hivi, na waumini wote wanaanza kutembea hivi, wanaanza tembea kama mchungaji wao. Kama mchungaji wao wakati wa kuhubiri anasemaga amen, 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 na waumini wote wanaanza sema amen, amen, amen. Wanaiga roho. Et cela prouve, hiyo inathibitisha kwamba wale waumini hawajakuwa ndani ya Yesu, roho zao bado ziko manipulated. Haleluya, sema amen. Ndo maana les esprits sont transmissibles. Nataka tusome hapa kwanza, Yohana wa kwanza. Sikiliza hapa, tufungue kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4 Na mstari wake wa kwanza. Sikiliza hapa, Biblia inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Amen. Kwamba wapenzi, msiamini kila roho, lakini tufanye nini? Tujaribu hizo roho, sababu bila shaka katika ulimwengu wa roho, roho ni nyingi kuliko hata wanadamu. Roho ni nyingi kuliko wanadamu. Kwa hiyo we don't have to believe every spirit. No. Lazima tuzijaribu kwanza roho, tujue kama zimetokana na Mungu au la. Sababu gani? Parce que l'homme est facilement influable par les esprits. Roho zinaweza zikamshawishi mwanadamu kwa uharaka sana, kwa uharaka sana. Amen. Sema amen. Haleluya. Sasa tuanze swali la kwanza. Roho Mtakatifu ni nini? My God. Hapa sasa ndio tunaanza. Roho Mtakatifu ni nini? Ni nini? Nataka niwaeleze kwanza, muelewe Roho Mtakatifu ni nini. What is Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nini? What is Holy Spirit? Hallelujah. Nitaeleza kabla hata sijasoma. Nataka nieleze kidogo tu kabla sijasoma, alafu nitarudi kwenye maandiko. Roho Mtakatifu ni nini? Ndio nataka nitoe jibu. Ila hapa niko ninawaza kama nianze kwanza, nimalize kwanza hapa process, alafu nitarudi kwa hilo swali. Wacha kwanza nimalize process kwa kumpokea Roho Mtakatifu, alafu nitarudi kwa hilo swali, Roho Mtakatifu ni nini? Sawa? Okay, namaliza kwanza process. Sababu process ndio inaambatana na hii roho ya ubinadamu. So nimeanza na roho ya ubinadamu, nikaionyesha roho ya binadamu. Nimeshaonyesha kwamba kila mwanadamu ana roho ya ubinadamu. Sasa hiyo roho ya ubinadamu sio roho ya Mungu. Sasa sikiliza sasa process ili upate nini? Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Ezekieli. Amen. Kitabu cha Ezekieli. Nafungua mimi hapa Ezekieli ili ufahamu process ambazo Mungu mwenyewe aliziweka ili mtu apate Roho Mtakatifu. Na kupitia hii process tutaona ni wapi ambapo watu wengi wameishia wakifikiri kwamba wamempokea, kumbe hawajapokea chochote, kumbe wako bure. Ezekieli sura ya 36 naanza kwenye mstari wa 25. Inasema hivi, Ezekieli 36 kuanza mstari wa 25 mtaishia mstari wa 27. Nami nitawanyunyuzia maji safi. Sikiliza hapo eh. Nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. No, wacha nimalizie 26, 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen. Sasa hii ndo process ya Mungu kumpa mwanadamu roho wake. Amen. Nasoma tena process. Mwanadamu ana moyo, moyo tuseme nafsi, na mwanadamu ana roho. Sawa? Sasa Mungu amesema hivi katika Ezekieli sura ya 36 kuanza mstari wa 25 kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, a new heart I will give you, nitawapa moyo mpya. Yani katika process ya Mungu Ya kumpa mwanadamu Roho Mtakatifu ndio ile tulisoma kwamba Bwana badili moyo wangu. Amen. Cha kwanza Mungu anakupa moyo mpya. Anaondoa ule moyo wa zamani. Unanifuata vizuri hapa? Anaondoa moyo wa jiwe. Anaondoa moyo wa majivuno. Anaondoa moyo wa kiburi. Anaondoa ule moyo mbaya. Mungu mwenyewe. Hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu awezaye kufanya hivi kwa mwanadamu mwenzake. Haiko. Anakupa nini? Moyo mpya. Moyo nini? Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Baada ya Mungu kukupa moyo mpya, anakupa na roho mpya. Amen, amen. Haleluya. Baada ya Mungu kukupa moyo mpya, anakupa na roho mpya. Nami nitatoa moyo wa jiwe ulimo ndani ya mwili wenu. Ina maana anatoa kwanza moyo wa jiwe, anakupa moyo mpya. 27 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Ina maana process ya kwanza anayofanya Mungu ili kumpa mwanadamu roho wake, kwanza anaondoa ule moyo wake wa zamani wa ule mwanadamu, sababu tumeona kwamba mwanadamu ana moyo, ana nafsi, roho na mwili. Nafsi ndio moyo katika Kiswahili kingine. Kwa hiyo Mungu anaondoa ule moyo wako wa zamani, anaondoa ile roho yako ya zamani. Amen. Anaondoa roho ya zamani. Sasa nifuate vizuri hapa. Mungu anapoondoa roho yako ya zamani, anakupa roho mpya. Hiyo roho mpya bado sio Roho Mtakatifu. Hey, hey, come on, listen here. Sawa, anaondoa moyo wa zamani, anakupa moyo mpya. Anaondoa roho ya zamani, anakupa roho mpya. Hii roho mpya bado sio roho wake. Yani, na hapa ndo kuna tatizo kubwa. Wengi wameishia kupewa roho mpya wakifikiri ya kwamba ni roho wa Mungu, lakini bado hawajapata roho wa Mungu. Listen, hallelujah. Wakati Mungu anakupa roho mpya, anaondoa ile roho ya zamani ndani yako. Amen. Kwa mfano, ulikuwa mwizi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa msharati, ulikuwa hivi, ulikuwa vile. Mungu anaondoa ile roho, anaondoa ule moyo, anakupa moyo mpya na anakupa roho mpya. Sasa kazi ya hii roho mpya ni kufanya kazi, maandalizi ili roho wa Mungu aje. Unasikia hapo sasa? Kazi ya roho mpya ni kuandaa wewe na huo moyo mpya ili roho wa Mungu aje apate makao, sababu roho anakaa ndani ya roho. Unanipata vizuri? Roho hawezi kaa ndani ya mwili, hapana. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya roho. Sasa hakai ndani ya roho ya ubinadamu, anakaa ndani ya roho mpya uliopewa na Mungu baada ya kuondoa roho ya ubinadamu. Sasa unapopata huyo roho mpya, roho wa tamaa anaondoka, roho wa uzinzi anaondoka, roho wa kuvuta sigara anaondoka, roho wa kupenda pombe anaondoka, roho wa kupenda uasherati anaondoka, roho wa kuiba vitu vya watu anaondoka. Unapewa roho mpya. Sasa ukiishia hapo kwenye roho mpya na bado hujapewa roho wake, amen, unaweza ukafikiri umepata roho wa Mungu, kumbe hujapata roho wa Mungu. Shetani amefeki sana mambo ya Mungu. Unasikia? Kiasi kwamba wanadamu wanafikiri anapotetemeka eti amepata Roho Mtakatifu. No, don't believe that. It's wrong. Ishara ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu Sio kutetemeka. Unasikia ndugu yangu? Sio kufanya hivi, hapana. Sio kunena kwa lugha, hapana. Sio kunena kwa lugha, hapana. Tutafika kwenye ishara. Si hivi nataka maliza hapa hii process ya Mungu. Wacha nimalize process ya Mungu. Yaani anaondoa moyo wa kale, anaondoa moyo wa jiwe, anakupa moyo mpya. Anaondoa roho ya kale, anakupa roho mpya. Sasa ndo nimetaka mfahamu kwamba mtu anapofikia hapa kwa roho mpya, sawa, moja kwa moja anaweza akaanza kufikiri kwamba amempata, sababu roho mpya anafanana na roho wake. Sababu katika kiwango cha roho mpya huibi tena, husikii tamaa ya kuiba. Lakini katika kiwango cha roho mpya, kama bado una roho mpya lakini hujapata roho wa kweli, unajisikia kama vile wewe ni mtakatifu sana kuliko wengine wote dunia mzima. Unasikia kiwango cha roho mpya? Sababu I'm trying to show you because tulipitia hapo. We passed the truth that way. Kiwango cha roho mpya unajisikia kama wengine wote wataenda kuzimu isipokuwa wewe tu ndio utaenda mbinguni. Kiwango cha roho mpya bado kuna kachuki zidi ya watu wasioamini kama wewe. Kiwango cha roho mpya bado unachukia kila mtu yeyote ambaye unaona kama vile anataka kufanya mzaha na neno la Mungu. Unamchukia na unaweza ukampiga hata ngumi. Hicho ndio kiwango cha roho mpya. Roho mpya haijawa roho wa Mungu. Yaani roho mpya haijawa roho wake. Roho mpya ni Mungu anakuja kuandaa udongo mahali ambapo roho wa kweli atakuja kukaa. Sababu kama nilivyowaambia tangu mwanzo, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, ni adui wa dhambi. Roho Mtakatifu na dhambi hawawezi kukubaliana. Hebu sasa niambie, kwa chuki ulionayo, unaamini kweli Roho Mtakatifu anakaa ndani yako kwa chuki hiyo? Hapana, haiwezekani. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu alafu una chuki. Amen. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu alafu unaona wengine wote wataenda kuzimu, ni wewe tu na mimi ndio tutaenda mbinguni. No, hapana. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu na unakosa kuheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu wamesema kwamba ni Freemason. No. When you have the Spirit of God, you humble yourself in every situation. Amen. And you know how to respect others. Unawaheshimu wengine, hata Waislamu unawaheshimu. Haleluya. Hata wasioamini kama wewe unawaheshimu. Lakini bado kama una kwenye roho mpya, we moto, moto huo. Yaani mtu akifanya dhambi unatamani umcharaze mafimbo. Haleluya. Sasa mimi nataka baada ya mafundisho haya mupate Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya mafundisho you will receive the Holy Spirit. Sasa sikiliza hapo, tuendelee kusoma Ezekieli yetu 26 anasema hivi, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Kuna moyo mpya na kuna roho mpya. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Sema amen. Sema amen. Bwana ataondoa moyo mbaya, atatoa, anakupa moyo wa nyama, anaondoa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ndo ule moyo mgumu kukubali maneno ya Mungu. Moyo wa jiwe ndo ule moyo ambao haukunjiki, haupindiki, haukubali maonyo. Unaambiliwa usifanye hiki, Unaambiliwa usitukanane, Unaambiliwa usifanye hiki, Moyo wa jiwe. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kuja kukaa mahali hapo. Lazima Mungu kwanza aondoe moyo wa jiwe, akupe moyo wa nyama. Kwa sababu sasa moyo wa nyama hauwezi kuendana na roho ya ubinadamu. Inabidi tena Mungu aondoe roho ya ubinadamu, akupe roho mpya. Baada ya wewe kupata moyo wa nyama na kupewa roho mpya. Amen. 27 sasa, Ezekieli hiyo hiyo 36:27 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Haleluya.
Baada ya Mungu kukupa roho mpya, alafu sasa anatia nini? Roho wake. Kupata Roho Mtakatifu sio jambo rahisi, mtu asikudanganye. Unasikiliza? Ndio maana katika somo tutaona jinsi gani waweza kumpata Roho Mtakatifu. Mtu asikudanganye, kupata Roho Mtakatifu sio jambo rahisi. Yule Roho aliyekuwa ndani ya Yesu aingie ndani yako, akae ndani yako, apate makao ndani yako. My God, it's not easy. Sio jambo rahisi.
Rahisi.
Inaomba ufanye kazi, tena kazi kweli kweli ya kujinyima ugali na maharage na dagaa na mikeke.
Kazi.
Inaomba kazi, lakini ukishampata na ukijua kumlinda, kumchunga, hey, mbona utasikia raha ya kuishi duniani? Sababu utaishi kama uko mbinguni, katika lugha nyingine. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaondoa kwanza moyo wa zamani. Amen.
Amen.
Anakupa moyo mpya, anaondoa roho ya zamani, anakupa roho mpya. Ukisha kuwa na roho mpya na moyo mpya, ndio sasa anachukua roho wake sasa anaweka ndani yako. Sasa wengi wanaishia hapa kwenye roho mpya na moyo mpya, na wanafikiri kwamba wamempokea, kumbe hawajampokea. Sababu ukiwa na roho mpya na moyo mpya unaweza usiweke makeup, inawezekana. Ukiwa na roho mpya na moyo mpya unaweza usivae suruali, sababu moyo mpya unakuja kukupa tamaa na shauku ya maneno ya Mungu, lakini bado hujapata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Benjamin, sio jambo rahisi. I'm telling you my son, to receive the Holy Spirit it's not other easy other you think. It's very hard. Sasa, amen. Unaona umeacha kuvaa suruali, unaona umeacha kuweka makeup, unaona umeacha kuvaa mawigi, unaona umeacha kusuka, unaona umeacha kujirembaremba. Amen. Unafikiri nimekuwa naye, bado. I'm telling you, bado haujawa naye, bado kuna kazi ya kufanya. Sababu inawezekana uache hayo yote kwa nje, kumbe ndani hujaokoka. And this is where the great problem is. Watu wengi hawajaokoka, lakini wameacha kufanya baadhi ya mambo kwa hoga wa kwenda kuzimu. Ndio nilikuwa naongea na rafiki yangu Adam. Unajua tuna mpango wa safari za injili sana mwaka huu. Hey, tutatembea sana mwaka huu. Tutafika Kenya, tutafika Tanzania, tutafika Uganda. Mwaka huu tuna trip nyingi sana. Siku moja tulikuwa chini tunaongea na rafiki yangu Adam. Nikamwambia, my friend, we have to be very careful. Lazima tuwe very careful. Sababu kuna risk ya kufanya watu waje kwa Yesu kwa hoga wa kwenda kuzimu, lakini hawajaamini neno. Unaona? Unaona kitu tulikuwa tunaongea mimi na rafiki yangu Adam Aston Mbaya. One day tukakaa chini. Tukasema, my friend, we have to be very careful. Very careful. These people have to come to believe the word in Jesus. Not just to come because they hear the testimony and they fear going to hell. Hapana. You are not saved because you fear to go to hell. No. You are saved because you believe the word of God. Only the word can save you, not your fearness. Amen. Kwa nini? Kwa sababu katika Ukristo tunazaliwa, hatujifanyi wanamemba. Hatujifanyi wanamemba katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo, listen, you are born again. Unazaliwa mara ya pili. Sasa niambie, mimi nimezaliwa Mkongomani. Nimezaliwa Mkongomani kwa sababu ya hoga wa kuwa Mtanzania? Hapana. Nimezaliwa Mkongomani na mimi ni Mkongomani. I am born as a Congolese, and I'm Congolese 100%. Yani, I don't need someone to tell me you should be Congolese because of that and this. No, I'm just Congolese because I'm born Congolese. The same in the kingdom of God. We are born in Jesus Christ.
We are born again in Jesus Christ. So we are not born again because we fear to go to hell. In fact, the hell was not created for human being. Unasikia hapo? Kwa hiyo when you come, you have to believe the word. To believe what? The word of God. Neno peke yake ndo lina uwezo wa kukuokoa, sababu neno ni Yesu aliyefanyika mwili. Sababu neno ni Mungu aliyefanyika mwili. Na Mungu hakuokoe sababu ya hoga wako, anakuokoa sababu ya kuamini. So when we are giving the testimonies, wakati tunatoa ushuhuda, hatutoi ushuhuda ili usikie hoga. No, yani hii ndo nataka itoke katika akili za watu. Hatutoi ushuhuda ili usikie hoga. Tunatoa ushuhuda ili utoke katika dhambi uamini Yesu. Sio ye, kumbe kuzimu ndo hivyo. Hey, ye, acha na mimi nibatizwe. Hapana. Hapana. Amini neno. Believe the word of God. Sisi tunaamini hii Biblia ndo neno pekee la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesikia kuna jamaa mmoja huko Tanzania anasema eti Biblia ni inajaa makosa. Mhubiri mmoja hivi huko Tanzania huko anajulikana sana, sijui nani. Nikasema huyu mtumishi wa Mungu amekosea hapa. Hapa amekosea. Biblia haijai makosa. Biblia ni kitabu kiliandikwa chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Biblia sio maneno ya wanadamu. Sisi tunaamini Biblia ni neno la Mungu peke yake. Basi. Sawa, tunaamini hii Biblia ndo Mungu aliiandika kupitia mikono ya wanadamu. Kwa hiyo tunaamini, ukiamini hii neno la Bwana. Sawa, ukiamini nini? Neno. Sio mimi. Don't believe in me. No. You can believe me either your brother. Sawa, either your pastor. Sawa. Lakini I am not your savior. Sawa. Mimi sio mwokozi. Mwenyewe ninaokolewa kwa neema. Na hakuna mtu awaye yote ambaye ni mwokozi. Sote tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama watumishi ni kuwaletea ninyi neno. Alafu mnaamini hili neno. Na unapoamini neno, yani unaamini Yesu Kristo. Alafu Yesu mwenyewe anakushughulikia. Mimi sipo. Yesu mwenyewe ndiye ambaye atakushughulikia. The only thing I can do for you is to pray for you. Sababu maombi yanaambatana na imani. Na watu wanazidiana imani kulingana na ngazi za kiroho. Unaona hapo? Ndio maana mna haki ya kuomba tusaidie katika maombi. And we can pray for you. Lakini we don't heal anyone. We are not the healer. Sawa? Sisi sio waponyaji. Sisi sio waponyaji. Mponyaji ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Kitu pekee ambacho tunaweza tukafanya, tunaweza tukamotivate imani lako kupitia neno. Alafu tukisha motivate imani lako, unakuwa na imani na tunakuombea, imani lako na langu linakutana, unapona. Sababu ni imani ndilo linaloponyesha magonjwa. Do you see? Lakini sisi sio waponyaji. Mponyaji ni huyu, ni umoja. So when you hear the testimony, you come to believe. You don't come here because you fear to go to hell. No, because you will not go to hell. Kuna Mkristo ataenda kuzimu? Hapana. Hakuna Mkristo hata mmoja atakayeenda kuzimu. Na Wakristo wote wataokoka, hakuna hata mmoja atakayepotea. Kwa hiyo kitu ambacho unaombwa wewe kama Mkristo ni kuamini neno. Sawa? Kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo na kuna kitabu cha mwana kondoo. Wakati Yesu alipoambia wale wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo imewatii, lakini mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Yuda si alikuwemo? Yuda alikuwa miongoni mwa wale waliofurahi. Na Yesu akasema furahini sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Kwa hiyo katika kitabu cha mwana kondoo jina linaweza likavutwe. Sawa? Lakini katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo jina halifutwi. Ndio maana kikubwa, na pia hapa nataka mjue vizuri, si kwamba eti mbinguni kunaandikwa majina ya watu kama la kwako wewe au kama la kwangu. Si eti mbinguni kunaandikwa Asumani Josephina, mbinguni kunaandikwa Josephat Muunga, kunaandikwa Benjamin. Akuandikwe majina kama hivyo. Unaona shida ni kwamba watu wameingia katika confusion nyingi sana. Okay, no, wacha tusiende huko, tusiende huko. Sasa watu wengine walikuwa wanafikiria kwamba Yesu anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yaani eti yani Mungu yuko hivi, alafu Yesu anakaa mkono wa kuume huku. No, it's not like that, please my brothers. Hakuna kitu kama hicho kwamba Yesu anakaa mkono wa kuume, yani ni huu kama mkono wa kuume huku. Yaani Yesu anakaa hapa. Uelewa wa hali ya kitoto sana. Okay, we are not there, we are not there. Kwa hiyo ni process ya Mungu ndio hiyo. Sawa papa. Anakupa kwanza nini? Roho mpya. Anakupa tena nini? Moyo mpya. Alafu sasa anaweka roho wake. Sasa bado kama uko hapo kwenye roho mpya na moyo mpya, unaweza ukafikiri kwamba umempata, kumbe hujampata. Bado ufanye nini? Bado upige hatua. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado usonge mbele zaidi, upige another step, usonge mbele zaidi, uendelee. Amen. Itafika wakati utampata. Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Sababu baada ya wewe kupata roho mpya, baada ya wewe kupata nini? Roho mpya, Mungu anakupa, anaweka roho wake ndani yako. My Jesus. Mungu anaweka roho wake ndani yako. Baada ya wewe kupata nini? Roho mpya. Sababu nimewambia roho wa Mungu anakaa ndani ya roho mpya, sio ya ubinadamu. Wale ambao bado wana roho ya ubinadamu, hao ndio bado wako mbali sana, miles elfu ngapi? Yaani hawajafikiria. Sasa katika makanisani ndo tuna Wakristo aina tatu. Tuna Wakristo ambao bado wana roho ya ubinadamu, tuna Wakristo ambao wana roho mpya, na tuna Wakristo ambao wana Roho Mtakatifu. Hawa walio na roho mpya na walio na roho ya ubinadamu bado wote ni mamoja, sababu kwa roho mpya ukifa mbinguni huendi, hata kama ulikuwa hauvai mawigi, hata kama ulikuwa hauweki makeup, hata kama ulikuwa huvai suruali, unahitaji tena upate Roho Mtakatifu. Utaniambia, ina maana hivi mchungaji, inawezekana mtu awe hana Roho Mtakatifu na asivae suruali? Ndiyo, inawezekana. It's possible. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo lazima umtafute. Lazima ufanye nini? Umtafute. Na ni hatua kubwa kwa kila Mkristo kumtafuta. Hiyo ndiyo episode ya kwanza. Wacha tukaishie hapa kwa leo. Kuanza episode ya pili, sawa, tutaanza sasa kuona jinsi gani ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hiyo ndio itakuwa episode ya pili, jinsi gani ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio hivyo ndugu yangu, na katika episode ya pili tutaongea Roho Mtakatifu ni nini. Asanteni sana, Bwana wabariki na karibu tena kwenye episode ya pili. Kwa heri kwa sasa.